Enam. Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayozungukwa na vivutio vingi vya utalii na vingine inawezekana hata vitambuliwi na wenyeji.
Na ni ziwa la pili kwa aina hii ya maziwa yaliyotokana na milipuko ya volkano. Ile ni ziwa la pili barani Afrika. Ziwa la kwanza liko nchini Ethiopia.
Ziwa Ngosi ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya utalii nchini Tanzania. Ziwa hili ambalo ni la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ziwa lingine la Kreta lililopo Ethiopia, linaakisi mwonekano wa bara la Afrika katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki.
Masimulizi kama hayo, lakini upekee wake ni kutokana na kubadilika badilika rangi. Kama sasa hivi tunaona hiyo rangi ya kijani hiyo, lakini ukifika baadaye, labda baada ya masaa 3, utaona rangi ya bluu.
Ziwa Ngosi linapatikana kwenye milima ya Uporoto, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kutokana na mlipuko wa volkano, hivyo ni tofauti na maziwa mengine kama Ziwa Victoria ama Ziwa Nyasa. Upekee au tofauti wa ziwa hili ni kwamba ziwa hili liko juu ya mlima na katikati ya msitu na lina urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5, kina chake ni mita 74, lina ukubwa wa hekta 9332. Muonekano wa bara la Afrika ambao upo katika ziwa la Ngosi ni sawa na mchoro unaoonekana wa ramani ya bara la Afrika pamoja na visiwa vyake uliopo kwenye jiwe kubwa lililopo mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambao haujachorwa na mwanadamu.
Ziwa hili ni la kipekee kwa sababu ukiangalia shepu yake inaakisi ramani ya bara la Afrika. Unaona kabisa kule ni Afrika Magharibi, unaona kaskazini kule Misri, Dubai unaiona, unaona visiwa Unguja na Pemba, unaona kule Afrika Kusini, unaona Tanzania ni hapa hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu kinachofanya hili ziwa liwe la kipekee sana.
Hifadhi ya msitu wa Mporoto ulianza kutunzwa mwaka 1937 kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji, mimea pamoja na wanyama. Msitu huu ni wa kipekee kwa sababu una ziwa ndani yake, tofauti na misitu mingine, na ili uweze kuliona ziwa vizuri ni lazima upande mlima ndio unaweza kuliona. Ziwa hili halina mto unaoingiza wala kutoa maji, ni sawa na maji kwenye bakuli. Ujazo wa maji huwa haubadiliki, yani huwa hivyo hivyo wakati wa masika au kiangazi. Maajabu mengine katika ziwa hili ni kwamba maji ya ziwa Ngosi huwa yana muonekano wa rangi tofauti tofauti kila wakati. Kuna wakati ukifika unakuta ziwa lina rangi ya samawati, kijani ama nyeusi. Uwepo wa msitu husababisha rangi ya maji kubadilika upande wa jua linapowaka. Ndege hupendelea kuogelea pamoja na aina fulani ya bata huwa wanaogelea humo kwa wingi na kufanya ziwa kuwa na muonekano wa kupendeza zaidi. Licha ya kuwa ziwa hilo linavutia kuangalia, lakini halina samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake. Vile vile sio rafiki kwa kuogelea. Mtaalamu wa hifadhi hiyo alibainisha kwamba miaka 2 iliyopita ziwa hilo liliweza kusababisha vifo vya watu wawili ambao walikufa baada ya kujaribu kuogelea, lakini kabla ya hapo hakuna mtu aliyeweza kujaribu kuogelea kutokana na eneo hilo kuaminika kiimani. Lakini kwa sasa serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa kuogelea kwa maboti madogo madogo na kuwekeza zaidi kwa ajili ya utalii. Serikali ya Tanzania ina mradi mkubwa wa umeme ambao unaendelea ingawa wanachipa nje ya milima. Hii ni kutokana kuwa katika ziwa hili kuna joto ardhi na linatoa maji moto kwa chini, ingawa ziwa Ngosi lenyewe juu ya maji ni baridi, lakini chini ni moto. Kuna sehemu kadha katika mkoa wa Mbeya ambapo maji yanatoka moto kabisa mpaka mtu ana uwezo wa kuchemsha yai, lakini chanzo kinatoka katika ziwa Ngosi. Lakini wakazi wanachukuliaje katika swala la kiimani? Wanaamini kuwa katika kabila la Wasafa waliliita Ziwa Ngosi au Ligosi kwa sababu waliona ni kubwa sana, na kiimani ya Kisafa waliamini kwamba Mungu yuko huko na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe. Katika kabila lao waliamini kuwa ni bwawa la ajabu kutokana na maji yake kuwa baridi juu na chini yanakuwa ya moto. Maji ya ziwa hilo yaliaminika kuwa ni dawa ya ngozi, na watu waliokuwa wakidhurika kwa namna yoyote walikuwa wakipaka maji hayo basi wanapona, hasa magonjwa ya ngozi, na kuna ambao wanaamini hivyo mpaka hii leo.
Kwa hiyo watu wanaweza kuja kwa ajili ya mapumziko ya weekend, hata maharusi wanaweza kuja huku wakafurahia haya mandhari.
Hifadhi yetu hii ina fursa nyingi. Kwanza kama nilivyosema, ya kujenga kitu kama skyline kwa ajili ya kushuka kwenda chini, lakini pia tuna sehemu ambayo tunawakaribisha watu kujenga lodge au hoteli. Kwa hiyo kwa watu ambao wako tayari wanaofanya biashara za mahoteli tunawakaribisha kwenye hifadhi yetu. Ni fursa nzuri, tunaamini itapandisha hadhi ya hifadhi yetu, lakini pia kuboresha utalii katika hii hifadhi ya Mporoto. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Karibuni.
Haya ni maajabu na vivutio ambavyo viko katika nchi yetu. Ni wasaa wako kujipanga ili nawe uweze kutembelea vivutio vilivyopo nchini mwetu. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative.